Hello and welcome to another exciting episode of Inside Out. And of course, on this show, we bring to you stories that matter from people that matter, people that have influenced or impacted our society positively. Today, I'm joined with a gentleman who I've known for a decade plus now, someone who played a big role in my life as an actor when I was starting back in 2011. That's when I was started my professional journey. And today, we link up again with lots and lots of stories that we are going to share. I believe they're going to be exciting to you. We are going to dissect through the life of one Mzito Eric and the journey to where he is now, the CEO of Infomatrix Theatre, a camera person, an actor, a director, scriptwriter, and so many other things. Karibu sana Mzito. It is a pleasure to have you.
Yeah. It's a pleasure.
Asante sana bwana kwa kukubali kwa kuja kwa hii show yetu.
Thanks sana.
Yes.
Pia mimi nimeappreciate sana umenikaribisha huku.
Yeah, that's great.
Yeah.
Of course, we are honored to have you.
Yes.
Na ningetaka tuanze tu from anywhere. First, I want to appreciate, man, imekuwa ni probably sijai kuambia, but I appreciate the role you played in my journey in set, especially in set performances pale Kayole.
Yeah. Set books, yeah.
Wakati nilikuwa nimepewa role ya Dr.
Mm.
Peter Stockman.
Peter Stockman, yeah.
And you were a Peter already, an established Peter, and you kept guiding me and chukua maua yako.
Yeah. Maua nimepokea.
Asante sana. So now tell your people here, Eric Mzito ni nani?
Yes. Mm-hmm. Well, Eric Mzito, real name ni Eric Ondiba.
All right.
That's official name. But jina ya usanii ni Mzito.
Mzito.
Yeah, hiyo I think hiyo ndio inajulikana sana kwa industry yetu ya usanii.
Yes.
Yeah.
Wow, great. Na Mzito ilikuja kujaje? Unajua wakati ile time mimi nilikuwa nasema, unajua ulikuwanga funny.
Mzito.
Nilikuwa napiga story na wewe uko hivi, muhimu sana. Muhimu sana. Very important.
Very important. Yeah, well, so Mzito imetoka na kuna hii kitabu ilikuwa inaitwa Utengano.
Ah, Utengano.
So Utengano time tulikuwa tunaiperform kulikuwa na wavuvi wawili.
Ah.
Kuna huyu jamaa alikuwa anafanya kabi. Umeshaifanya kabi pia.
Nimefanya kazi pia, yeah.
So kuna huyu jamaa alikuwa anatoka kabi, so akikuja pale ufueni kwa nini ya kuvua samaki anapata wavuvi wawili akitafuta Maimuna.
Kwa kufua samaki pale. Aha.
So kwa hiyo nini kitabu hao wavuvi wawili hawakuwa na jina.
Ah. Mkatafutiana majina.
So tukajitafutia majina. So mimi nikaitwa Mzito na Jack yule najua unamjua.
Yeah, Chegule najua.
Yeye akajiita Kizito. So mi yangu ilishika.
Ah, Mzito Kizito. Ah.
So ilianzia hapo.
Ikaanza hivyo.
Sorry, yeah. So ilianzia hapo.
Yes.
Then hivyo hivyo tu ndio imeshika mpaka saa hii. So I think a good number of my friends, teachers, students wanajua Mzito. In fact kuna hata mtu ajui jina yangu.
Aha. Najua kuna mwenye tulikuwa tunaongea na yeye about you recently na tumewaka pamoja, sasa kumtaja hapa ni nani.
Ajui jina yangu real. Yeah.
Alikuwa anajaribu kumuelezea Eric Ondiba ni nani. Alafu kitambo na ni Mzito, unaongelea Mzito.
Ni Mzito. Yeah, so yeah, so hiyo jina Mzito ilianzia hapo na hivyo ndio imestick kabisa.
Kweli.
So hiyo ni kama ni brand sasa kivyake.
Yako ilikubali.
Mm.
So Mzito, there is Mzito brand, the brand, and there is a Infomatrix, the group that the company that you own.
Yeah. Yeah.
Before tukuje kwa nitty-gritties, wacha tuanze pale mwanzo.
Yeah.
Mimi nilikupata pale Kayole, and then you are the people I was looking up to.
Mm-hmm. Yeah.
Wale watu nilikuwa naangalia, but most of them usanii inakuja na maringo. Ukiwa wewe umeshakolea kidogo, but you are very humble.
Mm. Yeah.
Na sijui ni vile ulijua ni Mkisii ukasema hako kama mtu. Nilikuwa na ngoa se. Nilikuwa na ngoa. I remember some of my Kisii friends who went Tamasha back then, hawaku approve of me, but wewe ulinishika mkono hapo nyuma ya tent, unaendelea kuniambia hapo, unasema hiyo line hivi, project hivi.
Yeah.
And tell me from are you still humble ama sasa? Na ulikuwanga mdogo by the way.
Yeah, mimi yeah, vile
Ulikuwanga mdogo. Ama sasa ume increase kidogo.
ukipata hiyo ni picha yangu ya kitambo, unaweza toroka. Unasema na huyu mzae ni wa wapi?
By the way ulikuwanga mzae na ulikuwa na act
Nilikuwa mzae.
Role za uzai sana sana.
Role za uzae, alafu bahatu hata zile kwa Laventine.
Batu.
There's a show mlifanyanga, ulikuwanga ka watchman fulani.
Laventaya nilikuwa watchman. Na hiyo nini, na hiyo watchman ndo nilishinda nao best actor Mombasa.
Ulikuwanga bana. Ah. Ah. Wow. Na unajua ilikuwa role ndogo lakini ikikuja.
Watchman.
Mazee.
Yeah, so nilipiga bedhe poa sana. So bado mi niko tu hivyo na mi hupenda sana kuona watu waki grow. So sijai acha.
Aha.
Mi hupenda sana nikiona wasee wame grow in terms of art, like mse afike pahali anafaa, because pia mi nilianzia pahali na nikapata watu wakaninacha polepole, directors wenye walininacha, kina James Webo, Tony Tot, Joe Abes.
Yeah. Aende afike place. Aha. Tot.
So like ni wase wameni mentor tangu ni join acting.
Aha.
So pia mi husema nikipata mse mwenye naeza boost pia na yeye ende pahali tunaenda naye tu hivyo.
Mimi ni testimony, mimi ni evidence ya wale watu. But they watu na appreciate, and I will not hide this. I know this, most people will watch. If you think you ulinisaidia sana, let me single out Brian Wira na Mzito.
Yeah.
Nyinyi mlinifanya mimi ningequit.
Yeah, kweli. Yeah, ni kweli.
Ningequit kabisa. Ilikuwanga tough. So I know most of I'm going to take us through your life wakati since nikujue ile time, especially in Kayole. But you tell me, ulijoin lini theater and what was it like before I came?
So mi nilijoin theater 2009. That is after my form 4, nilifanya 2008.
2009.
So ndo nikajoin theater. Pale hall, place tu ulitupata, there was a group ilikuwa inaitwa Pasha Media.
Pasha Media.
Ya jamaa alikuwa anaitwa Ishmael. So but saa yake ilikuwa mostly ni plays. Yeye alikuwa anafanya plays, Alliance, sana sana ilikuwa ni Alliance, KNT, Braeburn Theatre.
Oh, ni public place. Na KNT maybe.
So like hizo ni zote nimeziact, like nimeingia stage.
Aha. Oh, all right.
So nilianzia hapo, then kidogo kidogo nikajoin jamaa anaitwa Dan Mark Zuia.
Denmark Owino.
Dan Mark. By that tuseme tu yeye ndiye alininacha sasa hii ni talent yenye niko nayo, like aliniambia unaweza perform. Do you know that tulikuwa tuna perform tukiwa watu wawili?
Ah, when Denmark. So Denmark Owino Zuia.
Yes, Zuia.
Uliingia Zuia?
Yeah, so nikaingia Zuia. In fact nilikuwa admission number 1.
Ah.
Unataka unaenda shule unakuwa sasa 01, sasa mimi nilikuwa 01.
01.
Then tulikuwa tunafanya mambo na community outreach.
Yeah.
Kufundisha community juu ya HIV and AIDS, safe water, stigma. So like hizo ndio mostly tuna deal nazo. So tulikuwa tunaenda kwa mashule za hapo hivyo Kayole, Mwangaza, Thawabu,
So most kuna yenye ilikuwanga pale chini sijui inaitwa Impact.
Imara, hizo.
Is
Then tunawalipisha 5 5 5 bob.
500.
5 bob ama 10 ama 10.
Ngofo ngofo. Eh.
Then tunabeba hiyo ni pesa na ile pepa. Unajua kitambo kulikuwa na zile pepa.
Kitambo kuna kachoala eh.
Sasa so ni coins zimejaa. Tunapata wanafunzi ni karibu 700 na wametoa 10 10.
Ah. Yeah. At least hiyo ni 7K.
7000. Na zote ni coins. Sasa hata tumezibeba hivi.
Kwenda kuketi hata kugawana tujue mshahara ni gani.
So tulikuwa tunaenda pale hivyo hall nyuma ya nini, kulikuwa na mti fulani hapo.
Yeah.
Tunakaa hapo hivyo nyuma.
Ile mahali siku hizi kuna hiyo tent ile
Pale sasa siku hizi wameweka hiyo nini ya maua acro huko hapo.
Oh, acro, oh yeah, nimeona.
Tunaanza kuzihesabu sasa pole pole.
Mhm.
Alafu sasa tuna divide. So nilianzia hapo. Then sa after hapo nika join acting sa set books.
Mhm.
Nika join group yenye ilikuwa hapo hall. After kujoin tukafanya traveling kidogo.
Yeah.
Tukaenda side za Oyugi show haikuwa poa.
Nataka uniambie hiyo group ilikuwa inaitwa? Lazima useme. Hiyo ni group gani? Zile ni sawa lakini ikae tu.
Hiyo group ikae tu, lakini but naweza sema siwezi regret because at least walinifungua macho.
Mm. Mhm. Yeah.
Juu hata kenye kili happen mpaka nikafungua group, haikuwa nifungue group.
Mhm. Yeah.
Wenye tulikuwa nao, wenye tulikuwa tumesuffer nao, wenye tulikuwa tumeachwa.
Yeah.
Because unajua tuliachwa Kisii.
Mliachwa Kisii, production producer na management wakatravel.
Kisii home. Producer. Okay, producer peke yake ndiye ali so tukaachwa Kisii, tukajifanyia marketing.
Ah, ndio aliweza kutravel.
For the first time nilifanya marketing, hatuna posters, hatuna barua.
Na hiyo ndo time yako ya kwanza kutravel?
I think hiyo ilikuwa ni mara ya pili.
Mara ya pili.
Mara ya kwanza tuliachwa Oyugis, tena tukarudi. Mara ya pili Kisii.
Usanii.
But hatuku give up.
Yeah.
So tukafanya marketing, mimi na jamaa anaitwa Sunday na Danorwa.
Dan Orwa. Ah, Dan Orwa. The late.
Danorwa, yeah. Ah, Danorwa.
Dan Orwa. Oh, there's a Dan that we lost. So wait a minute. I'm sorry to confuse. Yule alikuwa anaitwa Dan?
Ule alikuwa anaitwa Dan Bosire.
Dan Bosire. Dan Bosire. Yeah, I remember Dan Bosire.
Dan Bosire, yeah. So kuna hiyo Danorwa.
He's a
Danorwa bado wako, bado ni a good friend. Hata tumekuwa naye juzi matanga ya Omosh.
Yeah, Bosch. Ah.
So tukafanya fanya marketing nini nini, tukapata shows. In fact show yetu ya kwanza ilikuwa shule inaitwa Borangi SDA.
Borangi SDA.
Show ya pili ilikuwa shule inaitwa Nyoera.
Yeah, I don't know whether that's called.
Iko tu karibu na home huko.
Okay. Kwenda Nyamache huko.
Kwenda side za Nyamache. Then sasa shule ya tatu ilikuwa Ichuni Girls.
Wow.
St. Charles Lwanga.
Junior Girls. That was a big one.
Yeah. So hizi shule mbili pesa ilikuwa juu tulikuwa tunapata almost 20K 20 24, juu ilikuwa ni abrupt. Ni ile unaambia mwalimu ilikuwa turudi Nairobi, lakini tukaona tusiende kama hatujawaperformia.
Organized tu. Tusiende kama kama tunaweza
Amwambia tumekwama. Naambia ilikuwa tuende Nairobi lakini tumeona acha tuwaperformie.
on our way out tukasema tusiwache kama huyo.
So wanafunzi wanaweza toa 50-50. Wanaweza.
Oh.
Kesho mkuje na 50-50.
Show inakuwa kesho. Na market leo mnapiga show kesho yake.
So tukapiga show. Then tukapiga Nyoera following day, tukapata almost I think 30K, tukajidividia equally. Haya sasa tukakaa kama siku mbili ndio sasa tukaenda Ichuni Girls.
Sasa hakuna leadership.
Na sasa Ichuni Girls kupiga ilikuwa ni show kubwa. Jua hata nakumbuka tulipata pesa na bahasha. Bahasha ile ya kubwa.
Ya brown kubwa.
Tukasema hapa vile. Sasa sisi na ujinga wetu yote tukapigia producer.
Ah, ukamwambia tuko.
Tukamwambia tuko na show fulani hapa kubwa sana. Unaweza kuja.
Oh, ile mlikuwa mme tense tunaweza manage hii show.
Tuzamana akakam akatulipa 1200 each. Kila mtu 1200. Na kwa hiyo 1200 700 ni fare.
Ya kwenda Nairobi.
So ni kama umelipa 500. But sasa juu umepata ikiwa 12 unaona ikiwa mingi.
Wajinga ndio waliwao. Oh. Wait a minute, lakini yenyewe hiyo I want to dwell on that point kwanza kakuita producer mwenye amewacha Kisii.
So mwenye huyo.
Kuna kitu inaitwanga inferiority complex ama kufeel wewe ni mless.
Yeah.
Hii inakulanga watu, hata mimi hii ni kula wakati wenye unajua hii deal, unadhani hii deal ni kubwa siwezi handle na Mungu amekupatia.
Deal ni kubwa, hawezi handle.
And then unaita mtu anakuja kulipa 1200 na ule na alikuwa ashakuacha.
Na alikuwa amesha kuacha. So hivyo ndio ili happen, but
Continue. So mkalipwa 1200 ni mpaka fare ya kwenda.
hiyo sasa life. Mpaka nini? So hiyo sasa ni mpaka fair. Na sio tuko hapo hivyo nini? Tuko hapo hivyo Keroka. So unajua sasa Ichuni Girls hapo after show in fact tulibebwa mpaka bags na mastude.
Kuja Keroka. Ah.
Tukafika town center hapo.
Town center hapo.
Tukapatiwa bahasha. So unapatiwa bahasha, kila mtu bahasha, kufungua 1200. Tukafurahia. Haujailipwa hivyo. But sasa unasikia sasa kwa hiyo ni 12 700 ni fair. Yes. So hivyo ndio ili happen.
So niambie, ningetaka sana kukuuliza hii time yenye ameenda akawacha Kisii na mka market mkapiga show mbili ya tatu ndio amekuja. Mlikuwa mnaishi wapi?
Tulikuwa tunaishi kwa auntie yangu home sasa.
Hizi stories nazijua. That sounds familiar.
So tumekaa kaa huko hivyo. But then tulikaa almost mwezi.
Ah. So aliwatoka mapema before time ikaribia kuisha.
Tulipiga show, kuna show tulipiga inaitwa, iko hapa Chebilat. Iko hapa Chebilat, sijui ni St Paul's Saint I think St Paul's Ominayo, sijui St hiyo.
St Matthews Mo. St Matthews More. Ama St there's a St Paul's hapa, St Omonayo. Omonayo. Iko hapo chini hivi.
Bas, yenye kwa hapo nini mtoni hapo hapo.
Mtoni ya kwa downs hapo.
Hiyo ndio show yenye tulipiga. Akasema show next iko Friday. Sasa ni wapi tunaweza kaa place ni kwa kina nani ni karibu.
Kwa karibu.
Hii na mimi nikasema ni mimi. Tuende. Irrrr, kwa tube.
Hiyo time ni refugee.
Tulikaa mwezi. Tulikula maavocado, ndizi, nini. Na kwa actors walikuwa wamenona.
Ah, tena umenikumbusha wazee. Hiyo wacha ning'ang'ane hata kama tujafika kwa hiyo time. Mimi kuna time tumeachwa, wewe ulikuwa umeshaanza timu yako. Kwanza time ya kwanza umenitrain kukuwa Peter Stockman, nikatoka nika travel.
Yeah.
Tuliendaga Omusa Kabi. Sijui Musanda huko.
Sijui ni Omsaka. Hiyo niko Vihiga huko.
Vihiga huko. Tulienda pale tunadandia miwa, ile miwa ngumu ya sukari. Trakta inaweza kuvuruta kuweka chini. Na tafuna mpaka nikakatika, tukakatika. In fact tulikuwa tumeteseka kina Ukiondo and kina Silingi, kina fan page ni baadaye wako wameingia.
Baadaye.
Sasa kitu imefanya nikakukata ni there's a time tulikuja tukaishi Oyugis. One of the guys in the production pia walikuwa tulienda kwa auntie yangu. Tulikuwa tunakula mapera. Zile mapera, Ujaluoni kuna mapera fupi fupi lakini zimemea, zimezaa matunda kubwa kubwa. Hiyo ndo breakfast, ndo lunch, ndo supper. Ukibahatika sana ni viazi tamu zinatolewa pale, tunang'ang'ania.
Yeah.
Guy, I remember some ladies wenye walikuwa hapo. Sasa tukang'ang'ana tukapata fare tukarudi Nairobi. Mimi nikaenda home kwanza, ndio nikakuja Nairobi.
Mkarudi Nairobi.
Venye nilifika Nairobi hivi niligonjeka. I want to give you another flower kwa sababu ulikuja bana, nilikupigia ukanitoa kwa kule kule Kayole number 20.
Number 20.
Ukanipeleka Kayole Hospital.
Cairo Hospital.
Mwanzo ile time sikuwa najua who I can call and you ulinibeba kwa shingo tu hivi bana ukanipeleka. I thought I will die. Hiyo time yani sijai feel. Kumbe ilikuwa malaria, typhoid zimeshikana kwa kukula hizo mapera.
Miwa na hizo nini mapera na hizo umbu.
Miwa, mapera, vitu chafu chafu. The time I thought I will die. Yani niliisha. I felt myself nikidepreciate tu hivi kabisa.
Yeah, nakumbuka bebe.
So, mmerudi Nairobi.
So tumesharudi Nairobi. Mi nikasema mimi story ya theater nimeacha. Juu hii mambo imekuwa ngumu.
Ehe.
Then
Unarudi kwa watu wenye ulitoka, maybe family setup wenye wanashindwa, umerudi kama umekonda kuliko venye ulitoka.
sasa unajua sasa umerudi okay, but sasa unajua sasa tulienda home, wasa walikuwa wanakula fiti. So in fact wasa walirudi nai kama wamenona.
Aha, at least hii home kule.
Home at least ilisaidia.
Salute. Salute to your auntie.
Sasa after that tuka hawa si tulikuwa nao wakasema sisi hakuna place yenye tunaenda. Since wale market shows tatu na huko na ni poster. Sasa na sisi tuunde posters ufanye marketing.
Sasa itakuwa tunaweza pata 10 basi.
Ufanye marketing.
Ehe.
Sasa kuna huyu jamaa huyu the late Dan Bosire.
Dan Bosire.
Ndo saa hiyo saa time yenye tuli because walikuwa family friend. Then sasa ndo tukakaa chini na yeye. Tukajiuliza na hii nini group tuita aje? Tukaita Matrix. Tukaona Matrix haikai poa.
Matrix zinakaa ma physics ma.
Sasa tukaambia huyu jamaa mwenye tulikuwa, huyu jamaa mwenye nilijoin mara ni kwanza huyu Ishma. Juu alikuwa na certificate Pasha Media.
Wa ni Pasha Media, Pasha Media.
Juu yako na cert, tutumie cert yake, tulikuwa tunafanya nayo set book. So group yetu itwe Pasha Media.
Yeah.
Then yeye akasema hey, yeye hataki set books, set books ni ngumu, sijui nini, yani story tu mob. Sasa ndo nikapiga hesabu. Si tulikuwa na jina Matrix. What if tuchukue jina Pasha
Tuunganishe watu.
tuichange.
Kwa Pasha.
Sasa tuichange. Tuichange irudi kwa kizungu juu Pasha na kizungu ni kuinform.
Aha. Queen form.
Tukaona je, by the inaweza ingiana. So tukachukua
Eastlando.
jina Inform na ile Matrix ikakuwa Informatrix.
Matrix. Ni for Matrix.
Tukaona sasa hiyo iko sawa.
Iko sawa.
Ndivyo sasa ndio tulifungua group. But sasa kitu cha kushangaza ni kwa hiyo ni time yenye tulifungua group tulipiga show moja.
So okay. Mlidhani vile Mungu aliwaonekania kwa shida moja tamu yote.
Tulipiga show moja. Na hiyo show ilikuwa na wanafunzi 27.
Hiyo si sure.
So hiyo ni 2700. Ndio ilikuwa lipa mia mia.
Hiyo si sure. Na I hope ilikuwa within Nairobi.
Ya ilikuwa hapo hall tu Kayole hapo.
Sababu kama mnge travel,
Ilikuwa tu hapo hivyo Kayole. So wasa wakabambika kupiga show.
better.
In fact walipiga na energy, wakapiga show wakafurahia. Hakuna mtu alitoka hata mmoja. So hivyo sasa ndo nilifungua Informatrix na saizi imegrow.
Oh, yes, of course, I know, I'm aware it's more than one group.
Yeah.
Groups ngapi kwa Infonet?
Groups tatu. And also sasa tuko na foundation.
Ah, wow. Ah.
Yeah, inajiita Informatics Foundation. Hiyo sasa ni ya kusaidia street family, kwenda children's home, kufanya tu charity event.
Ah, I saw there's a time ilikuwa last year December or somewhere.
Yeah, last year December tumekuwa tukifanya feeding program 25th December.
Kuna time
So kila 25th December sisi na street feeding program ya watu wa ni streets, chokora wote.
Okay. Wow, that's wonderful.
Yeah.
Nikikupata ile time mimi nilikuwa ndo nimetoka, nilikuwa nimeingia Nairobi mara ya kwanza, nikaingia huko Ruiru, ndo nilijaribu community theater pia, na nikifika hall, I think most groups zilikuwanga traveling.
Yeah. Yeah. Yeah, traveling theater.
Nikapata pia Dan Zuia alikuwa kwa ile group, room ya mwisho iko karibu na gym.
Room ya mwisho kabisa, karibu na gym.
So nikaingia pale, walikuwa wanakufanya choral verse, I think.
Choral verses. Nimezitrain pia.
Umezitrain?
Sasa mimi na Denmark mpaka sasa tulikuwa tunaenda kwa mashule.
Aha. Unapiga chorals.
Ile hustle imeanzia far. So tulikuwa tunaenda kwa hizo shule za hapo Eastlands.
Aha.
Tunawafundisha choral verse,
Aha.
traditional dance.
Ah, for festivals.
Wanatujenga.
Ah.
Yeah, so at least tunapata kitu.
Aha, so niliingia pale mimi nikapata Denmark nikapiga, lakini walisha wako establish, wako wanahitaji watu wapya.
Yeah.
So what I did, nikarudi, lakini akani advise watu wako traveling saa hii, rudi after 2-3 weeks.
Urudi after
Nikasema sawa. Nikaenda nikaosha vyombo Kayole pale. So ndo nilikuwa nataka kuuliza wewe ulikuwa una survive aje Kayole, sababu mimi wakati hakuna before niingie set books, what I was doing ni kusomba maji na mkokoteni na pia kuosha vyombo kwa kibanda mpaka mikono ikaturn white. Wewe ulikuwa una survive aje Kayole?
Mimi nao mimi nimepika chapo. Si unajua kona.
Spin. Kona uko eh.
Kona, okay, bedhe mi ni chef. Lakini sasa chef ile ya sijasomea lakini. So kona nilikuwa naenda tunapika chapo kuanzia 5:30 asubuhi mpaka around 10.
Like Ah, 5:30.
Alafu sana jioni.
10.
Alafu msana kupatia 200.
Ah ah, unapikia msee hiyo time.
Nilikuwa napikia msee. So bado wanasema chapo kadhaa, bado ni karibu mbili asubuhi, jioni ni
Hizo ni chapo kadhaa umepika. Na by the in some way, I don't know kama bado iko hivyo, in some way chapo was the staple food of Kayole.
yeah.
Chapo surwa.
So ulikuwa unapata 5 5 5:30, by 5 nimeshafika kona. Juu nilikuwa nakaa hapa hivi juu Dhawabu. So by 5 niko kona, huyu msee ameshakanda, so ni kuzikatakata na kuanza kupika. So nimezipika by the way.
Mimi ni
Haya, then after that nikaanza kuitwa kwa mashule, private schools, wakiwa na parents day nini, naenda nawapikia chapo.
Ah, hizo
So hii ni chapo. Hiyo chapo ilikuwa ni kama ni talent. So nilikuwa mimi na best yangu anaitwa Felix.
Wala wewe kukichoma hii side chapo.
Naenda kwa chapo. So kuna huyo best yangu Felix, tulikuwa tunaitwa na yeye. So mimi nilikuwa nafanya quotation, nasema mtulipe 600.
Ah ah. So after all umezoea 200.
600. So hiyo ni 600, tunashare 300 300 because vitu zote sasa na sasa ni zao.
That's an upgrade. Ni sawa.
So si ni kupika tu.
But again 300. Wow.
Then pia ni church Mwangaza SDA.
Ya ulikuanga mpaka ulikuanga kwa kwaya, by the way.
Time ni wakiwa na makambi, naenda kwanza napika machapo.
Na kina Zalidi alikuwa anaitwaje? Nitakumbuka jina yake.
So like nimepika pika. Then sasa nikaanza kukatakata mboga.
Ah ah.
Pia nimekatakata mboga, nimekatakatia mboga wasee hapo, tukiishi hapo hivyo Horizon.
Like unaenda unafanya kwa kibanda ya mtu ama unafungua kibanda yako?
Ah, kibanda ya nini, like ilikuwa ni kibanda mama fulani tu, nakatakata hapo.
Unapewa spot.
Napata kitu.
That's interesting. I thought mimi ndo
But sasa hiyo katakata nilianza nikiwa high school.
ah ah.
Hiyo katakata mboga nilianza mpaka hata ya ni chapo.
Ah, hii ni kitu umekolea.
Nilianza ni azidi kitu nilikuwa nimeanza nikiwa high school. So at least nilikuwa na idea.
Wait. So Mzito umepiga nini umekata chapo, umekata sukuma?
Sukuma.
Oh. Okay. Mimi I think I'm not good with knives, I'm not good with the kuspin.
Nimekatakata sukuma.
Nilipewa kazi yani orientation ile kama umepewa kazi ndio. Nilikuwa naambiwa utakula hapa, utanini hapa, utakula breakfast, lunch, supper hapa kwa hii kibanda, alafu utapewa soap.
Sapa.
That was a big deal.
Yeah, at least hiyo ilikuwa haubai chakula.
And then alafu ubai chakula.
And then niliulizwa unaweza chapo? Unaweza kupika chapo? Nikasema ndio, kwa sababu na nilikuwa naogopa nikikataa nitaambiwa ishia chapo ya kwanza.
Utaambiwa yani. Ikaungua. Ilishika mahali.
Aliniambia wewe enda huko nyuma. Angalia vyombo ziko huko. So sikuwa na imagine hivyo.
So
So hii time nikicommit, I can say theater was not maybe on my side, sijui kwako. Theater was not something you could rely on fully, especially kwanza mi na blame the guys who were in charge that time because actors hawakuwa.
Yeah, sure. Okay, kuna groups zenye walikuwa wanalipa poa.
There are a few groups.
But sasa kama uliangukia group yenye si poa.
Yeah, really.
Yeah, but sasa hawezi icompare then na sahi.
Na sahi vitu zimechange sana.
Saizi nao vitu zimesha change, groups ni poa, groups wanalipa actors vizuri. But hizo ni groups tu zenye ziko disciplined peke yake. Ndio wanalipa vizuri.
Na bado kuna chinko ndio niko.
Na hata bado saa hizi bado kuna group bado zenye hazilipi vizuri. Wana undercharge kwa nini shows, wana hawalipi actors.
And I have seen groups tangu nikuwe pale hiyo time nikikujulia nilikuwa naambiwa, for example, Theaterholics was one of the biggest groups hapa.
Yeah, Theaterholics.
Theaterholics, there is another one sijui change, and then Theatrolics hiyo, and then there was now Tamasha, there are so many groups that zimekuwa in existence.
Theatrolics. Yeah.
Mtu ana flourish within a year and then anaenda down. We ume survive all these years.
Yeah.
I can say almost 15 years now.
Yeah. Ni kitambo kuanzia 2010 mpaka saa hizi, so ni karibu 15 years.
2010. 15 years.
Yeah.
Wow. Wow, what's the secret? What are you doing differently na watu wengine?
Discipline. Discipline.
Discipline.
Yeah. Alafu number 2, branding. Mi hupendanga branding sana.
Branding, yeah.
Mi hata ukiwa azinikiwa wapi lazima nivae kitu ya Informatrix.
Kitu,
Mpaka sasa siku hizi pia tuna brand walimu because wanaweza enda maybe kama ni marking pahali, walimu mwingine waone.
Oh. Yeah.
Haya, kama kuna event fulani tunaenda na chupa za nini maji zenye ziko branded.
Oh. Oh.
Yani wanasikia tu vizuri. So number 1 ni discipline, hard work, alafu branding.
Aha. Wow.
Yeah.
There's this one thing yenye sijui hapo ndo discipline na fall. Kuna hii kitu watu wengi get wrong.
Yeah.
Relationship ya management na especially producer na the other people in the group like cast members and marketers and stuff.
Yeah.
Umemanageaje kudeal na hao watu in a way that brand yako inaendelea kugrow, ina grow, ina grow in a way that is steady? Si zile unasikia kesho, kesho kutwa niko na group tano, then in 2 weeks later unasikia msee hawako hata hiyo jina iko.
Zimeisha. Hata so unapata like as in kitu yenye iko tu ni kuelewa wasee wako, kuunderstand cast yako yote. Number 2 ni kuwa treat right. Ni kuwa treat right. 3, wapatie job.
Wape joy wasikuje ku
Usiwapatie job Saturday, Sunday, Saturday, Sunday, Saturday, Sunday. Unaget?
yeah.
Wapatie job Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. So unaweza kuwa na groups mob na unawapatia show daily. Unaweza kuwa na groups kidogo na una shows. So ina depend na bidii yako. So, okay, tuseme tu ni bidii yako. Unaweza kuwa na groups 5 lakini daily wako job. Unaweza kuwa na group moja na
Na wako job once a week ama hawako.
wako job Sunday peke yake. So it's all about hard work ya kufanya marketing, kuwatafutia job.
So ni
Because kama sasa mimi kwangu niko na members wenye wamekaa like tuseme 10 years, 12 years.
wow. So kuna Obed bado yuko?
Unakumbuka Obed? Obed bado hapo, Kim bado hapo.
Wow.
So hao ni wasee wa kitambo. Members wangu tuseme a good number wamekaa more than 10 years na bado wako.
There is no single group naweza kuambia ati wako na members wa 10 years ago. There is no single group.
Ni ngumu, ni ngumu ya.
Kuna watu before this new generation, before 2010, wakati kulikuwanga na group kama countable in Kenya inaweza kuwa tano.
Yeah.
Hiyo time ya wakati watu fulani fulani walikuwa wana hit, unaweza sema kuna watu walikuwa hapo ni kama job yao ya milele.
Yeah. Yeah.
But currently kukuwa na members wa 10
Currently kukuwa na nini ya aziniat sana. Juu unapata mtu amefanya kiasi, ameona pay haiko sawa, ameenda kutafuta job.
very unaenda
But ukiwalipa poa wata maintain.
Wata maintain na watajua hapa ni home.
Yeah, wata maintain. Kabisa.
Wow. Eric Mzito ama Eric Ondiba, Informatrix Theatre Production.
Yes.
Na pia ni sasa hivi ndo nimejua, nimelearn leo wako na foundation. I thought it's a one time charity thing mlikuwa mnafanya, kumbe ni foundation.
Yeah.
Let's move from how you deal with your cast members and the people who support you in the industry to how you deal with the market, the teachers and the marketers mostly, especially a time like this where unapata mwalimu for some reason we have rogue producers, we have people are messing up the market so much, mpaka unapata walimu wana feel so entitled. They don't even care about the actors who go to stage. They don't care about the much you put in kwa rehearsals, kwa everything, marketing and all that.
Yeah.
Wanataka mshare ile show almost equally, or sometimes wanataka more.
Mshe, yeah, almost equal.
How do you deal, how do you survive in a turbulent market?
Sometimes wanataka mingi kuliko.
Mtu anataka 60%.
So I guess ama I think quality matters. Na wewe kama leader, ile siku utaallow maybe kupatiwa pesa pesa kidogo kidogo, hiyo ndio siku yenye group yako itaisha. So ukuwe na standards zako. 'Cause kuna walimu, kuna some of the teachers tumekuwa tukiwork nao since 2010 mpaka saa hii bado, so they know the journey. Huyu ametoka from hapa mpaka hapa, ameinvest hivi. Na trust you me, ukiinvest kwa group yako hauwezi lipisha pesa kidogo, because before mwanze shows utapata maybe umetumia karibu almost tuseme tu kama 500,000.
Yeah. Before shows,
Yeah, hiyo ni marketing, hiyo ni props, costuming, lights, nini, curtains.
curtains, kulipa fellow directors and stuff,
So kulipa director. So hauwezi enda kwa nini shule upatiwe 30K,
and then you smile.
hauwezi, because by the end of the day pia unafaa kumake profit, unafaa kulipa actors, kuna transport, wanafaa kukula. So inahitaji a lot. That's why ndio tuna urge two teachers wasupport wasanii, wasiwafinyilie sana.
Wow. It's really sad mahali tumefikia.
Yeah.
Nasikianga kwa industries kadhaa kuna macartels, kuna wale wanaharibu market and stuff.
Cartels wako, because I can tell you that mimi kuna show nimeshaipiga Kisii na si mimi nilipiga, lakini jina ilipiga ni jina yangu.
Ah, Informatics. Like,
There's a school called Sironga Girls.
yeah, I know it's a national school.
Mtu alienda, yeah, national school. Mtu alienda akasema yeye ni wa Informatrix. Yeye ndiye ametusimamia. Akapatiwa show.
Kumbe kuna mkubwa wako.
Akapatiwa show.
Yeah.
So after kupatiwa show akachukua group, wakaenda wakafanya show, but wakafanya show mbaya. So unajua mpaka hata ni saizi wanajua ati ni Informatrix ndio alipiga show na si sisi.
Oh, by the way, that's the problem.
Yeah.
Afadhali usikie mtu alitumia jina yako alafu akapiga show kali.
Poa, at least utasikia vizuri, utasikia vizuri.
Ukionekana unasema, "Ah, wewe ni Informatics. Mlifanya kazi nzuri nini nini."
But sasa hapa sasa ni vice versa. Mtu amekuja amepiga show mbaya alafu jina ni yako. Mpaka hata kuna jamaa alienda huko, there is a friend of mine anaitwa Evans, time alifanya marketing. Akaambiwa sitaki kuona group inaitwa Informatrix.
Wa.
Ai, mpaka akauliza mwalimu, Informatrix moja hii anajua ati eh. Uko sure ni hiyo?
Wale
Eh, ai hapana mwalimu. That guy alichukua simu akapiga na akaweka loudspeaker. Akasema kama ni hii group yenye najua, hebu acha tuulize.
wacha tuulize.
Ndio walishtuka wote.
Wakajua kumbe huyu ni nani ametutembelea hapa sasa.
Kumbe hata ni jamaa tu,
Wakajua kumbe mtu amepiga show hapa si Informatics.
hata yani hata akaribii.
Sasa hiyo ndo walimu pia. I don't know. Tutafika hiyo level bado hakuna mali, hakuna kitu ya kufika. Tutaenda mbele na nyuma. What do you think should be done to people like those, and what do we inform the teachers? Yenye sababu najua kuna walimu kadhaa wanatuwatch hapa.
Yeah.
Ni nini ile tunawaambia so that we don't have people wenye wanalala hapa, pengine ni sitaki kusema ni mtu wa boda, but ni mtu mwenye maybe hana clue about, lakini maybe alikubeba kwenda shule fulani akaona venye una market.
Yeah, marketing.
Sasa ameamua aje, ah, nikienda hivi niseme hivi si nitapewa show, alafu inamaanisha nitatengeneza hizi venye Eriko alikuwa anatengeneza.
Akaona niseme hivi nitapatiwa.
So ni nini mwalimu anafaa kufanya ku authenticate?
I think the best thing kwa hizo letter za ni marketing, hizo posters zikuwa zimeandikwa namba. So it's good mwalimu akipata poster yako Akupigie direct. Then bado pia kuna wale walimu wenyewe ako na namba yako, but mtu ameenda huko na jina yako, badala akupigie anasema, "Ah, kama nenda amemtuma ni sawa."
Anasema oh.
So I think it's good ye kuconfirm, aseme, "Hey, Osoro, kuna jamaa amekuja hapa anasema yeye ni mimi."
Na hapo hiyo bado.
So I think hivyo inaweza work vizuri.
Yeah, sure. So back to a bit of what the industry has become to you. Mimi ni wengi walianza, mimi nikiwa mmoja wao. I also at some point began a group with a friend of mine. Ikaendaenda ikatulia. Then we came back again. We are now in the industry. We have camouflaged in different ways. Mimi kitu naweza sema wewe umeshikilia before I came as an actor ulikuwa informatics.
Yeah.
And now umekuwa uko informatics.
Bado niko informatics.
Mimi tangu ile time niliingia group fulani hapo. Alafu nikakuja nikaunda ingine, sasa niko kwa outfit tofauti yenye natumia kufanya mambo ya high school and other things.
Yeah.
Nini industry imekufanyia nini mpaka yani sahii umeiembrace na umekuwa loyal? Kwa sababu wengine tukipiga challenges tumepitia hizo, pengine tulikuwa weak, tukafall, tukafanya nini. Wewe umeiembrace. Wewe ndo tunaweza sema kwa wale watu wa hii generation yetu ya kuanzia 2010 ni wale tunaweza pigia mfano. Industry imekutreat aje?
Okay, mimi ni treat poa, siwezi complain, though challenges ziko, but naweza sema that imenisupport sana in terms of nime grow, na feel place nilikuwa 2010, 2011 na saizi naona kuna step na make step, so siendi nyuma, naona ni kama naenda mbele. Na in future I know that nitakuwa pahali because I want to make the foundation ikue more wide, isikuwe tu inasaidia watu wa Nairobi, watu wa Machakos, iende ikuwe ni kama ni Kenya mzima.
Utakuwa place Kenya mzima.
So maybe through support ya wasee na prayers tutafika pahali.
Wow, that's great. Yeah, na sasa najua Central, tuseme a bit of Rift Valley and Machakos sana sana na Nairobi, uko sawa.
Yes.
Ile target yako ni market gani sasa hivi? Target, your next target unasema nikipiga piga hesabu zangu nataka kuingia mahali fulani.
Okay, sina hiyo target sana cause mi husema unaweza enda pahali upate market imeharibika. But sisi huitwa apart from tu kufanya marketing, that's unasema branding ni kitu ya maana sana because most of our clips, posters mi posting online. So unapata mwalimu kutoka shule iko Samburu amekupigia simu na hujafika huko.
Hujaienda Samburu.
Mwalimu wako shule iko Kilifi amekupigia simu ati, "Hey, by the way, nimeona content yenu, hey, mnaweza kuja?"
Wow.
Unaget? So okay, personally mi nimepata calls mingi sana from teachers wakiuliza kama tunaweza enda kwa mashule zao because wana kenye tunafanya online it's so good, pia wangependa wanafunzi wao watch. Naweza kuambia that online imeniongezea shows mingi sana, yeah, zenye hata sijawahi fikiria kama ati naweza peleka poster huko.
Yep.
So I think market pali tu itajipa ni sawa, tutapiga because saizi tunafanya set books za high school, tunafanya St.
Yo, yani uko.
Luke Gospel, tunafanya history and government na tunafanya za junior secondary, JSS, zinajiita class tunaiact early man nini nini.
Aha. Ah. Hebu niambie juu ya history and government. I see Stereotypites. I don't know what to.
So tunaziperform tu ni kama tu set books bado, na unapata that most of the teachers wameikubali because through watching watu wanaishika mbio, as in mpaka na feel yenyewe kweli umetusaidia.
Oh, so. Yeah. Yeah. Kama mimi ningetaka sana sana kuactiwa story ya agrarian revolution.
So hizo tunaziperform,
Anyway, so sikuwa najua nini history na active. I think nime take back seat sana.
inaactiwa.
Niko tu kwa set books na probably JSS.
So saizi pia junior sec wako na hizo class readers. Sasa zao zinajiita class readers. Grade 10, 11, 12 ndo watakuwa na set books, but hawa grade 7, 8, 9 wako na class readers.
Oh.
Na through that unapata kuna ule mwanafunzi mwenye ataona hiyo show na akuwe na interest na performing art. Through that performance utapata kuna yule mwanafunzi mwenye atafeel pia sisi tunaweza unda play shule. Wale si walikuwa wanafanya hivi costuming, like tukiperform stage si tu mambo na kusoma peke yake, wana learn costuming, lighting yenye lighting imetumika, soundtracks. So pia wao wakirudi shule wanafanya venye, yeah, so inawasaidia sana.
Wanafanya vile.
So ni ya grade 7, 8, 9.
Wow, that's wonderful.
Yeah.
So back then, Informatrix ikiwa in ndo sijui mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, I don't know.
Yeah.
I remember after nimetravel mara ya kwanza, nimerudi Nairobi, ulikuwa unafanya shows zenye zinakaribia kuisha, kumaliza, yani term inaisha.
Term, yeah.
And there's a time we went to French school
Sorry.
Dandora, is it?
Yeah. Oh, yeah, Fred.
French school Dandora.
Yes.
Yeah, tulikuwa mpaka na the veteran himself anaitwa Fred Mbatha.
Yeah, Fred Mbatha, yeah.
Fred Mbatha. Na that was the first time mimi personally nilikuanga nimeenda nikajitrain. Niliambiwa uende ushike odi. And then that time Fred Mbatha was also one of my directors kutoka hapo mwanzo.
Yeah.
And you had called me because ulikuwa umeniaminia kwa Peter Stockman, and then there was no odi kwa sababu alikuwa mbali ana nini? Sijui alikuwa Nakuru. Then you trusted me to go to stage with Mbatha. Kuna vile pia uko na uwezo, sijui ulikuwa ama bado uko na uwezo wa kuleta some big wigs together mpaka ukakufanya zile show za public shows mlikuwa mnafanya back then.
Yeah, public shows. Yeah.
Do you still have them? Like, do you still work with people like Fred Mbatha, Webo, TOT,
Webo, okay, mostly we work with James Webo, Tony Todd, Joabes, Mbatha, okay, Mbatha tumekuwa tukiwork naye na pia is a good friend, but sasa hizi alihamia mbali kiasi.
Tony Tot?
Pia anafanya mambo na voice over mostly.
Yeah, na voice over na TV sana.
Yeah, and na TV, but hao ni wasanii wamekuwa wakitusaidia throughout
The industry.
the journey, yeah.
Na Daktari Tom, mmework naye?
Tom, Daktari Tom huyu wa
Daktari Tom at SG, mwalimu wa math.
oh, hatujai work naye.
Who was that guy? Nimekuwa basi nikimconfuse na some guy mwenye alikuanga group yako
Huyo ni nani? Huyo ni nani? Huyo ni Jack Kiule. Wanafanana sana.
Jackie K. Oh, all along mimi nimejikuanga najua tu Daktari Tom ni
Wanafanana. Ah, wana by the way, mpaka na nini ndevu. Yaani wako mpaka hata kuongea wanafanana.
hata ndevu, hata kuongea. Unajua hata mkifanya hiyo Laventine nilikuwa naangalia tu nasema huyu namjua ali acting. So Daktari Tom si I think
Ah, hapana, si yeye. But wanafanana sana.
nitakuwa, oh, basi nilikuwa na maswali nataka kumuuliza, nitakuwa na mhost na weeks time or two.
Yeah, wanafanana.
So basi umeniharibia story bana. Lakini ni vizuri umeniambia mapema.
Yeah.
Where is Jack?
Jack ako saizi ana deal mambo na kuuza magari.
Oh. Oh, okay.
Yeah, so pia anaendelea na hiyo sekta yake.
Nimeona sana Shem mwenye pia alikuanga mmoja wa guys in the Informatrix.
Members wa Informatrix, yeah.
Nimeona yeye aking'ang'ana sana kufanya hizi public shows, especially Kayole.
Yeah, public shows na anafanya poa sana.
Anafanya poa sana ya.
Yeah, hizo ni play zake tumezi attend na ziko poa sana. In fact, ni plays zinafaa kufanywa like kwa ni kubwa kubwa.
Kubwa ziende Alliance, ziende KNT.
Alliance, KNT wapi, because ziko na hiyo standard yake, yani ziko na hiyo standard poa sana ya performance.
Wow. So Sasa wewe pia ulikuwa among the pioneers especially Kayole wa kufanya nini whatever public shows.
Yeah, public shows.
Naweza taka kujua hiyo hizi plays ni umekuwa busy sana ama we can talk about it someday, sababu pia inaweza kuwa ni kama ni come together ya watu kadhaa. Shem is in action, Webo is there, TOT, kina Stanley Miyesu.
Yeah. Stanley Muyesu, yeah.
By the way, Sheikh aliendanga wapi?
Shei yako pia ni alianjiwa ya.
Sheikh yako na Njiwa. So like mimi sahi kuingia stage for set books is not something zenye I don't think, I think majukumu yamekuwa mengi mpaka siwezi pata hiyo time ya kupeana input inahitajika.
Yeah.
But once twice a year public show. Wewe kama gwiji na bado umeshikilia industry, is it something that we can discuss tuipige pale Kayole ama Kenti ama Alliance?
Yeah, inawezekana ni kitu yenye ni possible kabisa. Yeah, ni kitu yenye ni possible.
Ama siku hizi ya work, tuseme wewe ni manager tu.
Na act bado na vibaya sana.
Unaingianga stage?
But sasa ni once once.
No wasiwasi.
Venye Blossoms venye iliisha nikifanya Oloisudori, nikasema wacha sasa nirudi kwa management sana.
Oloisudori, I had a privilege kuangalia show yako ya Oloisudori, St.
Oloisudori.
Peters Nyakemincha. It was great.
Ah, yeah, but hiyo show na ilikuwa kali sana.
Ilikuwa kali sana.
Niliona mpaka hadi walimu juu I think ilikuwa tulifanya Blossoms na kitabu fulani.
Yeah.
Hiyo show ilikuwa, yani ilikuwa kali.
Ilikuwa kali sana. So, guys, now as we bring it to the end, Erico, you are a filmmaker as well.
Yeah.
Among the first people in Kayole wenye nilikuwa najua wako na 5D Mark 3. Na of course tumefanya movies kadhaa kwa wale hawajui.
Yeah, tumefanya movies kadhaa.
Tumefanya movies kadhaa from ulikuwa movie ya Eldoret kweli ama uliedit?
Ah, hapana.
Uliedit.
Mimi ndo niliedit.
Uliedit. So you are a filmmaker, editor, camera person, DOP, unafanya hizi vitu zote.
Yes.
What are you doing with all that ability?
Saizi tu ni online content. Mambo za production tu. But nikipata msee anataka maybe tufanye film, naweza kaa nikuwe DOP, cause hiyo ndio main sana. Mi hupenda kuwa nyuma ya kamera kuliko kuwa nini mbele.
Yeah, camera. Lakini you are a very talented human being pia mbele ya kamera.
Yeah, so yeah, by the way, niko nini both. Nyuma mbele niko sawa.
Uko sawa.
Yeah.
So that's been Eric Ondiba. Oh, before we finish, talk to your producers, to your fellow producers using that camera ile pale.
Okay. Oh.
Niongeleshe sana sana, sitaki kuwataja majina lakini nikitaja kitu mtu anakuwa anajijua. Na muinue mikono.
Why not?
Muinue mikono. Wale wa kutoka ma cast wanawaacha field. Saa zingine mnawaacha hata stage, mnaenda na hamtaki kujua venye wanatoka. Inua mikono utaongelesha. Haya, wale wa kuruka agreement ya ile bodi inaitwa KCC1.
KCA.
KCCA. Wa kuruka hiyo, alafu mnaenda kufanya vitu zenyu huko, mnaharibia theater jina. Haya, kuna wengine wenye mnaamua kuenda shule, unajua ni shule yenye ni shule ya maana, market ni fiti, alafu unakubali kupewa 30,000 na umetravel kutoka Meru umekuja kufanya show Nairobi maybe, ama umetoka Nairobi umekuja kufanya show Bomet, ama hata hujatoka mahali, ulikuwa hapo kando, but umeleta hii service yote, umekuja kukubali, yani mnaharibu market.
Yeah.
Before tuongelesha walimu, mimi nitawaongelesha kwa sababu I don't care. I don't care, nitawaambia ukweli, watu wamewaharibu ni hawa watu wenye nataja. So our producers wenye wanafanya disservice, hawafanyi service poa kwa industry, wanaharibu market, and yet there are so many people wana depend on this. Wanaharibia jina market, nini, wanaharibia cast life.
Yeah.
Mpaka kuna watu walikuwa wa flourish kwa industry lakini wanaenda kukua M-Pesa attendants, na pia wale wa kuharibu market. Tutaongelesha nini please?
So mi naweza waambia producers wote place mnanisikiza. One, let us respect the industry. That is one. Let us respect the cast members, wale ambao tumewaajiri. Contract yako na yeye kama ilikuwa nasema umlipe 1500, umlipe 2000, umlipe 3000, umlipe hivyo according to the agreement, because saizi place yenye tumefika si ile time yenye tulikuwa tunalipwa 100, 200, 300, hiyo ni pesa kidogo. So at least wasanii wakilipwa poa, pia job watafanya vizuri. Hauta expect ulipe mtu 200 alafu job ikuwe poa. So tuwalipe tu vizuri na tuwa respect because hao pia ndo wametupatia job. Then kitu ingine to the producers wale ambao pengine hawako KCA, mko mmekaribishwa mjoin because it's a very big organization. Mmekaribishwa. Rules ni kidogo tu zenye mtu unaweza, so that ndio to move pamoja. Na to the producers wale ambao mnaacha cast venue, hiyo ni kitu ya kitambo, tulishatoka na hiyo nini. So producers wale ambao bado mnafinyilia cast, you are doing wrong. So tafadhali ni turekebishe na tukue watu wangwana.
Thank you very much, Erico. Na approximately unaweza jua roughly, unaweza jua ni namba ya watu, ni namba ya groups ngapi ziko Kenya ama How many people are earning from hii set books roughly?
Actors nisema they are over 10,000.
10,000.
Au ni actors. So groups nazo ziko ni mingi. Like unapata kuna around 150 to 200 groups.
You see? So I will speak to the government. Please, hii ni group kubwa, 10,000 jobs. Tunafaa pia tupate, we don't fear. In fact, probably KCCA, definitely KCCA represents what I'm going to say.
Yeah, sure.
Hatuogopi kukuwa regulated. In the past hata tumekuanga tukipita kwa quality assurance kwa Ministry of Education, tunapata hizo barua.
Yeah, sure.
We don't fear to pay tax. Hatuogopi, but kukuwe na regulations na kukuwe na kukubalika. Tusikuwe tunaenda mashuleni tunaanza kusumbuliwa hivi na hivi. Kuna vitu zingine zinahitaji support ya government haziko. So please government, najua someone will get to see this.
Yeah, sure.
Hebu support 10,000 plus human beings wenye wana earn direct kutoka kwa hii nini, ama tuanze kukua ama hiyo hatutaki kukua. Secondly, KCCA tunafanya kazi fiti. Mimi ni member. Tunafanya kazi poa. But mbona tusiwe sana sana tunatumia most of the energy ku control the rogue members? Kuna nini, ni kama tusiduplicate what the government is doing. Kuna na constitution, lakini tuna like kila kitu inapita chini ya maji. Let's follow rogue members, especially wenye wanaharibu market, because hatutaki kudanganya ati hii biashara ni biashara tunafanya na tunataka pesa. Wale watu wanaharibu market price, wanaharibu market kwa kukosea cast, wanaharibu market kwa ku under deliver ama kutopeana show iko fiti. We can the fees that we pay itumike kukuwe na officers wenye pia wanaenda kuangalia hata kama umeregister quality yako iko poa, hata kama umeregister, what are the people you led last time saying about you? Thank you very much. Jambo lako la mwisho, Mr. Eric.
Tuingie pale YouTube, to subscribe kwa Forefront Media, Ota Studios, Informatrix Production. In all our social media platforms, hiyo ni Facebook, YouTube, TikTok, tuko hapo na IG pia.
Tupate pale. Ya, na vile tumeongelea tunaweza fanya show hivi karibuni public play. Hebu endelea kufuata hizo mitandao ndio ujue tutatangaza date. Thank you very much. It's been Inside Out. We're coming to you through Forefront Media. Thank you.